Masanja Television, we do gospel.
Asante mtazamaji wa Masanja TV, karibu sana sana, na leo ni siku nyingine. Kama unavyojua kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunakuletea zile stori kubwa kabisa all the way kutokea kwenye mziki wa Injili na vitu vingine vinavyohusiana na mahubiri. Mimi naitwa Nico Makasi, unaweza kutufuatilia zaidi kwenye mitandao ya kijamii kama Masanja Television. Niko na mtumishi wa Mungu hapa, atajitambulisha vizuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Karibu sana Masanja TV.
Asante, asante sana.
Unaitwa nani majina?
Kwa majina naitwa Simeon Mwansimba. Ya, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Mbeya na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo hiyo ndio huduma yangu kubwa.
Sawa, tuko na Simon kutokea Mbeya, Tanzania. Story inaanzia hapa. Mimi namfahamu, ni rafiki yangu sana, mtumishi wa Mungu. Nakumbuka mara ya kwanza kabisa nilibahatika kuiona kazi yako ambayo uliirudia ya Joel Lwaga. Mimi ni waju, kitu kama hicho, na ukafanya ukaenda kushuti mbali kabisa. Hebu tuanzie, kwa nini ulitaka kuirudia ile kazi na usirudie kazi za watu wengine?
Ya, kiuhalisia ni kwamba ile nyimbo ina kitu kikubwa na kaka Joel Lwaga nimeanza kumsikia toka muda mrefu kidogo. Na nilipoweza kuisikia hii nyimbo ya Mimi ni wa Juu, ni nyimbo ambayo ilikuwa imebeba kitu kikubwa. Nilipokuwa nikiendelea kuisikiliza nikaona kama inazungumza kitu fulani ambacho kwa vile ambavyo unaweza ukajisikia mwenyewe kwamba kwa namna fulani siwezi nikafanya kitu fulani, lakini kumbe Mungu anaweza kana kuanzia mambo makubwa ya juu ambayo hata wewe mwenyewe huwezi kuyadhania. Kwa hiyo nilipokuwa naendelea kuisikiliza ile nyimbo ikani inspire kwamba angalau niifanyie cover kutokana na vile ambavyo ilinivutia.
Tunapokuwa tunarudia cover au wimbo wa mtu fulani, tunaurudia kwa sababu yeye yuko juu ili tu atufahamu, au tunaurudia kwa sababu ya kitu ambacho kipo kwenye ule wimbo?
Kiukweli kwa mimi ninavyoamini ni kwamba kuirudia nyimbo ya mtu yeyote, hususan kwa sisi ambao tunaimba muziki wa gospel, ni kwamba ni vile ambavyo mimi nilirudia, ni vile ambavyo ulinigusa. Ni sawa ambavyo ulikuwa unaelezea kwamba nisiishie hapa tu nilipo, naweza nikafika mbali zaidi. Ya, na ukiweza kusikiliza vizuri ule wimbo unatoka kwenye mistari ya Biblia kama sikosei ni wa Kolosai. Ya. Kwa hiyo kutokana na vile ambavyo nilikuwa nimesoma alafu nikakuta wimbo umekuja vile vile. Kwa hiyo ukani inspire niweze kurudia kutokana na vile ulini.
Process zinaanza hapo, au tunasema kitu cha kwanza kabisa kinaanzia hapo. Wakati unaurudia, ulimtafuta Joel Lwaga na ukamwambia brother, mimi nataka nirudie kazi yako, au ilikuwaje wakati kabla tujaanza kuirudia?
Hapana. Nilivyokuwa nimeipata hii nyimbo na nilivyokuwa naendelea kuzunguka kichwani kwangu, moja kwa moja nikawa nimekaa na rafiki yangu mmoja ambaye huwa tunafanya naye kazi anaitwa Hosea. Nikajaribu kuongea naye kwamba hii nyimbo bwana inagusa sana maisha yangu na vile ambavyo kaka Joel ameimba, kwa hiyo inanivutia, natamani niifanyie cover. Akaniambia bwana, tunaweza tukafanya, alafu tukishafanya kisha nyimbo ikishakuwa imekamilika tunaweza tukamuonesha kwamba tumefanya kwa sehemu. Kwa hiyo ndio tulivyokuwa tumefanya.
Haya, sasa tukamaliza, tukamuonesha, akaiona na yeye akaipitisha, akasema ipostiwe YouTube hii tayari, au ikawaje?
Baada ya hapo nyimbo nilivyokuwa tumeimaliza ile program ya kurekodi, nyimbo ilikuwa ni nzuri na nilikuwa nimetegemea tuishie vile vile audio, lakini baadhi ya watu wakawa wananishauri kwamba ni vizuri ungeishoot, mbona imekaa vizuri, inaweza ikaonekana. Kwa hiyo baada ya hapo nikamtafuta jamaa mmoja anaitwa Azalia, ni director, tukajaribu kufanya naye shooting ya ile nyimbo. Lakini baada ya kuishoot sikuisambaza sehemu yoyote. Nikajaribu kutafuta namba ya kaka Joel, nikaingia Instagram kwenye account yake, nikachukua namba yake pale. Alafu baada ya hapo nikajaribu kumtumia kwa njia ya WhatsApp ule wimbo kwanza. Lakini nilipokuwa nimemtumia hakuweza kurudisha majibu. Nikasubiri kama siku mbili ngapi hivi, nikatuma tena lakini ikawa kimya. Kwa hiyo
Tukatuma na tena na tena na tena.
kwa hiyo kutokana na hali hii watu wengi wakasema unaweza ukaitoa kwa sababu sio jambo baya. Unajua kufanya jambo zuri kwa zuri ni zuri tu. Kwa hiyo nikaamua kuituma, tukaiposti YouTube, kwa hiyo ikaendelea kuwabariki watu wengine. Na nadhani huenda alishaiona au huenda hakuiona, lakini naamini kabisa inaendelea kuwahudumia watu wengi.
Kwa sababu ya yeye kuto kujibu meseji zako na ulimtumia short clip, unahisi labda shida ni nini? Kwa sababu unajua kama ulipata namba yake tena kwenye Instagram yake mwenyewe binafsi.
Kwa kweli siwezi nikasema kwamba labda huenda kwa namna fulani yani kwa vile ambavyo mimi nimeona ni vile ambavyo huenda nyimbo haijamfikia, au huenda wakati mwingine unajua kuna watu ni wasumbufu mitandaoni. Kwa hiyo huenda alichukulia kwamba labda huenda ni mtu tu ambaye anaposti kitu ambacho kinaleta kumchafua.
Kwa hiyo huenda alichukulia kwa namna hiyo, huenda hakupendezewa au aidha hajaipata. Naweza nikasema hivyo, lakini mimi nikupo nimefanya kitu kutokana tu na mapenzi ya ndani na wimbo unanibariki mpaka leo.
Kwa mfumo huo bado tunaendelea kuzungumzia hapa. Kwa mfumo huu unahisi inatukatisha tamaa sisi kuendelea kuzirudia kazi hata za wasanii, I mean waimbaji wengine, kwa sababu labda let's say sasa hivi unataka kurudia kazi ya Boni Mwaitege, unahisi nitarudia alafu mwisho wa siku asinione, bora tu niendelee na mambo yangu, si ndio?
Hapana, mimi kwa upande wangu kwa sababu nilifanya kwa moyo. Kwanza niliipenda, wala hata sikujutia gharama na muda ambao nimeutumia kwa ajili ya kuandaa hiyo kazi. Na mimi nafahamu kwamba naweza nikasema ni kama changamoto tu, na siwezi nikaishia sehemu fulani kusema kwamba kutokana na kwamba nyimbo yangu huenda hajaiona, sijafahamu kama aliiona au kuiona. Lakini siwezi nikachukulia kitu negative kwamba ameipokea vibaya au amenichukulia tofauti. Kwa hiyo mimi nafurahi kwanza kuifanya cover ya wimbo wake, na nyimbo zingine ambazo zitakuwa zinaenda kunibariki, sio nyimbo zake tu, hata za watu wengine ambazo zinanibariki naweza nikafanya cover.
Sawa, Ijumaa hii hapa ya wiki hili hapa ambalo limepita, sasa hivi tuko juma la wiki lingine kabisa. Umeachia wimbo wako Sifa Zivume, uko YouTube sasa hivi kwa jina la Simon Mwansimba.
Ndio. Yeah. Simeon Mwansimba.
Simeon Mwansimba ndio jina ambalo linapatikana YouTube. Umeuachia Sifa Zivume, Sifa Zivume. Nilifikiri labda kwa sababu tunazirudia kazi za kina Joel basi tutaenda na ile mifumo ya kina Joel the way ambavyo wanaimba, lakini wewe umeenda kwa the way ya tunasema labda ni nini? Kuna ku praise, wewe ni kama ulikuwa una praise yani kama ya kuburudisha sana hivi.
Ya kuburudisha. Kiukweli nyimbo hii ya Sifa Zivume ni wimbo ambao kwanza niliuimba mwaka 2018.
Yeah.
Kwa hiyo niliuimba before kabisa hizi nyimbo zingine ambazo nimezimba hivi sasa. Lakini ile nyimbo imekuwa vile ni kutokana na wakati wake na ilinivutia. Kwa sababu mimi naamini kwa kipawa ambacho amenipa Mungu, yanapokuja mafunuo ya wimbo au wimbo unapokuja kwenye akili yangu, natakiwa ni uandike, ni ufuate vile ambavyo nataka. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo ilikuja mwaka 2018 na nadhani ndio nyimbo zangu za kwanza kwanza kurekodi. Ni miongoni mwa nyimbo zangu za kwanza kwanza kuzirekodi mwaka 2018 hiyo. Kwa hiyo baada ya kurekodi nikaweka tu kwa sababu ya changamoto za kwanza kuanza kusambaza na kushuti. Kwa hiyo ni wimbo ambao kiukweli unazungumzia vile utendaji wa Mungu, kazi zake, na Mungu huwa hasaidiwi. Mungu anajitosheleza mwenyewe. Kwa hiyo ni wimbo ambao unazungumzia zile sifa za Mungu. Yeah, ndio.
Audio pamoja na director wa video wote unaweza ukatuambia hapa umewapata wapi, wa wapi?
Aliyefanya audio anaitwa Osea, anatokea pale Mefo Production, ambao wanapatikana Isanga, Mbeya hapa. Lakini director aliyoshuti huu wimbo anaitwa Azalia. Ya, anapatikana hapa Mbeya, anapatikana sehemu moja inaitwa Nzovwe.
Sawa.
Kwa hiyo hao ndio wameshuti, wamerekodi na kushuti.
Okay. Waimbaji wengi kutokea Mbeya wamekuwa na changamoto au kuna kasumba ambayo sasa hivi inaendelea iko chini chini sana, nini ya chini sana, mpaka uwe mtu wa karibu sana ndo unakuja kujua kwamba kuna watu wengine wanatumia pia hata uchawi. Yani licha ya kwamba tunafanya huduma ya Mungu, lakini bado tunahusisha hadi ushirikina, ili mradi tu tufahamike, watu watujue. Na unaweza pia ukakumbuka kwamba hata Bahati Bukuku, nazungumzia mwaka jana kama sio mwaka juzi, alizushiwa kifo lakini hajafa, na walomzushia kifo ni hao waimbaji ambao wanatoka huko kwenye mziki wa Injili. Wewe unafikiri ni shida ni nini? Kwa nini watu wanafanya hivi?
Kwa upande wangu mimi naweza nikazungumza au nikachukulia kwamba katika maisha ya kawaida changamoto zipo. Changamoto zipo, na kwa mwimbaji kama Bahati Bukuku kukutana na changamoto kama hiyo ni sehemu ya kupiga hatua. Na nikija upande kwa
Kwa hiyo yani kwamba alipozushiwa kifo kwamba amepiga hatua.
yani tuseme ni sehemu ya changamoto, yani ina maana Mungu alikupa anamvusha, ni jaribu, tuseme ni kama jaribu ya. Kwa hiyo yeye na Mungu wake jinsi walivyopatana ndivyo anavyofahamu yeye. Kwa hiyo hata nikija kuzungumzia swala la waimbaji wa Mbeya hapa kutumia mambo ya ushirikina katika huduma zao, kwa hilo siwezi nikazungumza kwa sababu kila mmoja anafahamu jinsi alivyopatana na Mungu. Ya, kwa hiyo kwa upande wangu mimi nafahamu jinsi nilivyopatana na Mungu na wengine pia wanafahamu namna walivyopatana na Mungu. Kwa hiyo the way Mungu anavyozidi kuzungumza nao ndivyo wanavyozidi kupata mafunuo na namna ya kuimba na kufanya vizuri zaidi.
Lakini haya mambo si yapo, hata mwenyewe umeyasikia.
Kwa namna moja nyingine Yanaweza yakawepo, lakini kwa mimi ninavyoamini na ina imani yangu kwamba wakati mwingine inaweza kuwa ni ya kweli au ni sehemu tu ya kumchafua mtu, au wakati mwingine inaweza kuwa ni jaribu kwamba mtu apite ili aingie katika level nzuri zaidi.
Sawa, sasa hivi una kazi yako hiyo ambayo iko YouTube. Je, kazi zingine zinakuja mbele huko? Kwa sababu tayari tumeuanza mwaka bado mchanga kabisa.
Ni kweli kabisa, nyimbo nilizonazo ni nyingi kidogo. Nazungumza nyingi kutokana na kwamba vile ambavyo nilikuwa nimeanza, sikutarajia kwamba huenda ninge kufikia 2020 ningekuwa nimefikia hatua hii niliyofikia. Mfano kama kwa sasa hivi nina nyimbo kama 8 tukiacha ile cover ambayo nimeifanya ya wimbo wa JOELY LWAGA. Kwa hiyo hizi nyimbo zote hizi nahitaji nizifanyie kazi. Kwa hiyo ninazo, nipo kwenye maandalizi ya kuendelea kushuti, lakini jambo la msingi ambalo naona niendelee tu kunyenyekea. Yeah.
JOELY LWAGA akipata nafasi ya kuitazama interview hii kupitia Masanja Television, una kipi cha kumwambia muda huu kabla tujaagana agana hapa? Kile cha moyoni, cha kutoka moyoni kabisa, kwa sababu ulirudia kazi yake, umetumia energy, umeenda huku na huku. Sawa, inawezekana umefanya kwa sababu ule wimbo unaona una maono fulani ya kwako, lakini still yule mtu ni muhimu kwa sababu ni wimbo wake, yeye ni wa kwake.
Kwa kiukweli kwamba natamani JOELY LWAGA atakapokuwa ameitazama ile cover au ule wimbo ambao nimefanya cover, kwanza yani kitendo cha yeye kutazama, mimi naamini kabisa kwamba atakuwa ameona kitu fulani. Lakini vile vile nafurahi kufanya kitu kizuri ambacho wengine wamefanya. Ndio maana mimi katika kuamini kwangu naamini kwamba kuiga kitu kizuri ni vizuri zaidi kuliko kuiga kitu kibaya. Kwa hiyo nafurahi sana kwa vile ambavyo nimefanikisha kuifanya na sijuti kuifanya kiukweli.
Na yeye tunamwambiaje Joel yeye binafsi?
Na mimi binafsi namwambia na
Awe anajibu message au?
kwanza namkubali sana the way anavyotumika, lakini utunzi wa nyimbo zake zinanibariki. Karibu nyimbo zake nyingi nimekuwa nikizifuatilia na nazifahamu. Kwa hiyo ana utunzi wa kitofauti wa pekee, namkubali yani zaidi ya kumkubali. Na natamani hata siku moja tuje tufanye kazi moja. Kama Mungu ataweza kutupa wakati.
Okay.
Ndio.
Sawa bwana Simon, labda unaweza kuambia sasa hivi na wewe unapatikanaje kwenye mitandao yako ya kijamii, mawasiliano, mtu akitaka kutafuta kihuduma na kila kitu.
Kwa mitandao ya kijamii natumia Instagram, natumia WhatsApp pamoja na Facebook. Kwa Instagram unaandika tu SIMEON MWANSIMBA, SIMEON Mwansimba. Utaona tu kabisa pale umeniona, unaweza ukanifollow pale. Lakini vile vile kwa WhatsApp natumia namba ya simu ambayo ni 06 57 03 67 83. Kwa hiyo ndio namba ya WhatsApp. Facebook ukiandika tu SIMEON MWANSIMBA, vile vile kama unavyoweza kuandika Instagram, utanipata.
Sawa, lakini kabla tujaagana bwana, kwa nini video tumeshuti sehemu moja bwana? Hii video ya Sifa Zivume, yani location tumeitumia moja, budget au kuvutiwa sana na hiyo sehemu?
Hii video imechukua sehemu moja ni kutokana na vile ambavyo tulikuwa tumekaa na director tukazungumza, tukaona kwamba mazingira haya yatatufaa. Kuna wakati mwingine hauhitaji kuumiza kichwa kwenye swala zima la location kutokana na kwamba director anahitaji kuwa mbunifu, lakini na wewe kama una vitu vya kumpa unaweza ukampa. Kwa hiyo mimi naona ni video nzuri ambayo imefanyika eneo ambalo ni moja, lakini imekaa vizuri, tofauti na vile ambavyo mtu anaweza akahangaika kutafuta location sehemu huku na huku na bado ikawa haijakaa katika muonekano mzuri.
Bwana, sisi tunashukuru, thanks for your time kwa kupiga story na sisi Masanja TV.
Nashukuru sana.
Bwana, mimi naitwa Nico Makasi na hii ni Masanja Television. Shukrani ziende kwa Lugano Boy director ambaye anahakikisha unaniona vizuri. Bila kusahau tunasema director msaidizi anaitwa Robbie Blessing. Nashukuru sana sana, tufollow zaidi kwenye mitandao ya kijamii kama Masanja Television. Na kwa sina la ziada, Instagram anapatikana kama Nico Makasi, NICO Makasi yenye Y mwishoni. Bye bye kwa wakati huu.
Masanja Television, we do gospel.